Diamond Platnumz ameamua kucheza na akili za Watanzania na amewajia juu sasa Watanzania baada ya kuona kwamba kumbe wengi wao pia wanapenda sana aweze kupata vitu ambavyo pia sio sahihi kwa upande wake, ama pia kuweza kupitia situation fulani hivi. Sasa amewajia juu na kuwaita wapuuzi na amewaambia pia waache swala zima la kukurupuka. So ni moja kati ya kitu ambacho pia Diamond amewaambia Watanzania na hususan pia wale ambao ni mapashkuna ambao pia ni wafuatilizi wa maisha yake, na kuambia kwamba waache kukurupuka kwa sababu kukurupuka sio kuzuri na watakuja kuumbuka. Kutokana pia na kitu ambacho alikuwa amekiposti kwanza mwanzoni juu ya swala zima pia la yeye kuwa single, alipotangaza kwamba hayupo kwenye mahusiano ya mapenzi, bali kwa sasa hivi pia yupo single. Ikitokea siku amekuwa kwenye mahusiano atatangaza kama ambavyo pia amekuwa akifanya mara kwa mara. Sasa baada ya kutangaza ujumbe ule, watu wakamjia sana Diamond Platnumz, lakini pia hawakumwataki yeye, wakaanza kumwataki sana mwanadada Zuchu, wamemwataki sana na kusema kwamba alikuwa anaringa, sijui sasa amekutana nacho. Moja kati ya mtu ambaye alifurahishwa na taarifa za Diamond kumwacha Zuchu ni pamoja na Mange Kimambi, ambaye ilifikia hatua mpaka akamuomba Diamond kwamba tafadhali sana Diamond, mdogo wangu, sasa nimeanza kukupenda bure na ninaomba usije ukarudi tena kule ukaniaibisha mimi dada yako. Umeona bana eh? Usije ukaniaibisha mimi dada yako, ninakuomba sana. So inaonekana pia Mange ni mmoja kati ya watu ambao walifurahia sana hizi taarifa za yeye Diamond Platnumz kuamua kuachana pia na kuachana na Zuchu. Sasa alichokuja kukifanya Diamond mpaka nakwambia amekuja kuambia Watanzania ama watu pia wasio wakurupukaji wawe ni watu ambao pia wanakuwa na subira. Sasa watu wanakosa subira, na ndio maana ameamua kuwananga moja kwa moja, na ameenda kuposti tena kwenye ukurasa wake huo huo wa Instagram, ameandika niwajulishe tu kuwa suala la usingo limeshindikana, hivyo naendelea kula raha hubani kwenye kisiwa na kitongoji kile kile cha Karafuu, na wote mliokuwa mnashadadia poleni sana. Siku nyingine acheni papara, mjifunze kusikiliza hata kidogo, watu hawaachani ovyo. Umeona eh? Yani mnashadadia poleni sana, siku nyingine acheni papara, mjifunze kusikilizia hata kidogo tu, watu hawaachani hovyo. Ni kitu ambacho pia Diamond amekiandika, na imebidi sasa watu wabaki kinywa wazi na kusema kwamba imekuwa vipi, japo wapo wengine ambao pia wamemjia juu ye mwenyewe Diamond Platnumz kwamba kwani sisi ndo tulikuomba ama tulikutuma kwamba uende ututangazie kwamba upo single, wewe pia ndo uache kukurupuka. Wengine pia wamemjia juu kihivyo na wamemwambia pia yeye ndo aache kukurupuka. Of course wapo ambao pia wamekasirishwa na hizi taarifa ambazo yeye mwenyewe Diamond Platnumz alizitoa, na yeye pia ndiye ambaye amekuja kuja kusema kwamba watu waache kuwa na papara, wawe wanakuwa wanajua kusikilizia na vitu vingine kaa hivyo hapo. Lakini umeona watu wengine pia walivyomjia juu Diamond Platnumz, anasema amejua kutuliza sisi hapo Watanzania. Wengine pia wanasema kwamba tulikuwa tumefurahi, tulikuwa pia tumefikia hatua ya kwamba kweli sasa tumepata pumziko at least, lakini kwa hiki ambacho amekifanya Diamond ni kama vile umeamua pia kutuchania mkeka. Umeona eh? Umeamua kutuchania mkeka. Sasa watu walikuwa ni vile wengine pia wanazungumza vitu mbalimbali, wengine wakihusisha kwamba Mama Dangote akiwa anahitaji jambo lake basi huwa pia halishindikani. Na hivi juzi alikuwa amefanya interview na Wasafi Media, akawa ameongea kwamba hamjui kabisa Zuchu kama yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Ila kupitia hili watu wamezungumza pia kwamba hii ni pressure ya goma jipya ambalo pia linatakiwa kuachiwa kutokea kwake, na wengine wanasema pia goma la Marioo na Harmonize linampa homa kali na kumpa pressure kali pia, ni ndio maana Diamond pia ni kama vile anahaha ni kama vile pia anahaha kile vile vitu ambavyo pia amekutana navyo. Lakini ukitaka kuangalia watu wengine wamehusisha hii kitu na kiki, lakini pia hata yeye Diamond Platnumz mwenyewe ambapo ameonekana yuko serious kiasi gani kutokana pia na ujumbe wake ambao ameuposti. Kuna kipindi pia amewahi kuposti hivi hivi Lakini hawakuachana yeye na mwanadada Zuchu, licha ya kwamba pia alikuwa ameposti kwamba yupo single 1 2 3 na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa imekuwa ni mwendelezo wa ya matukio yake ambayo amekuwa akiendelea kuyashare Diamond Platnumz, ama pia taarifa ambayo pia imekuja kuwashtua watu wengi sana baada ya kusema kwamba sasa ameamua kuwaaibisha watu. Hata baadhi ya comments pia watu wengine wanasema jamani, sasa na wewe ulikurupuka kufanya maamuzi, mapenzi hayaendi hivyo, ungesubiri ipite hata mwezi, kama imeshindikana kabisa kuelewana ndo ungetangaza. Yani kwamba angetangaza kwanza, angetangaza kwanza, angesubiri kwanza mambo yawe yameeleweka kwamba kweli wameachana, na ndio angekuja kuintroduce kwamba yupo single, lakini sio hivyo tu ambavyo pia amekurupuka yeye mwenyewe. So hata watu nao wamemjia juu bwana Diamond kwamba na yeye amekurupuka, na ndio maana akaenda kutoa taarifa haraka haraka, na wengine wanasema kwamba hata sisi hatukumuomba yeye aje atutangazie hapa, lakini pia ni vile tu ambavyo na yeye amekurupuka. Kwa mfano kama huyu Salma Katabi anasema yeye ndiye aache papara, kwani tulimuuliza yupo single au la. Umeona bana eh? Sasa imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimetokea na amekuja kuwachanganya watu. Sasa bado watu wamekaa dilema kwamba ni kweli walikuwa wamebwagana, so ameamua tu kuificha aibu, kwa sababu pia huenda labda Zuchu ameshambuliwa sana, na ndio maana pia imefikia hatua yeye Diamond Platnumz ameamua pia kurudi tena na kuambia watu kwamba yeye hajaachana na Zuchu na bado pia anaendelea kuwa naye. Ama pia wengine wanasema kwamba huenda ni vile tu Diamond Platnumz kwa sababu anahitaji sana tension na anapenda sana tension, na ndio maana amekuwa mara kwa mara pia akitengeneza tension ili watu pia waweze kumzingatia muda wote anapokuwa na jambo lake na vitu vingine kaa hivyo hapo. So utagundua kwamba hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuleta mtafaruku mkubwa kabisa na sintofahamu kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Umeona bana eh? Na ndio maana pia anasema kwamba usingo pia hauwezi kabisa, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia watu wamekuja kuvipokea kwa tofauti kabisa. So Simba la Masimba alichokifanya hapa pia ni kuwachezesha watu akili na kuwahamisha kutoka walipokuwa wanaamini na kurudi huko. Hata Mange Kimambi pia nina imani huko aliko pia atakuwa na hali mbaya sana, lakini wengine wanasema ni kwamba Diamond ameamua tu kumdhalilisha Mange Kimambi kwa sababu pia Mange ndiye ambaye ameonekana amefurahia sana kuliko yeyote, mpaka kwenda kuandika gazeti, yani kuandika ukurasa mkubwa, maandishi marefu sana, ni kuandika kwa urefu sana pia hilo jambo ambalo amelifanya Diamond Platnumz na vitu vingine kaa hivyo hapa. Hii hapa ni Majo Media, mimi naitwa Mshamari, mtoto wa dada.